Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillah khayri khalqillah البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد صلى mtume. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu nyote. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-Majid, wa qul i'malu fasayara Allahu a'malakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema maneno haya ambayo ni maneno makubwa sana, na maneno haya yanastahiki kusemwa katika hii siku ya 40 ya kumkumbuka rafiki yetu na kipenzi chetu na mwenzetu Mzee Khalfani Mavara. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wa qul i'malu, waambie watu wafanye kazi, waambie watu wapambane, waambie watu watende, waambie watu hakuna kulala, waambie watu hapa kazi. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mkifanya kazi, mkitenda, mkiacha uvivu, hicho mnachokitenda Mungu atakiona. Lakini si Mungu atakiona tu, wa rasuluhu, na mtume wake vile vile atakiona, lakini na waumini nao vile vile kazi yako wataiona. Fanyeni kazi, msiwe wavivu, chapeni kazi. Kazi mtakayoifanya Mungu ataiona. Ni fahari iliyoje, umefanya kazi Mungu akaiona. Jambo ambalo ameliona Mungu, we unatarajia nini tena? Jambo ambalo ameliona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wewe unatarajia nini? Lakini waumini vile vile wataliona. Sasa mambo ya kuyafanya ni mengi, mambo ya kuyatenda ni mengi, lakini ni lipi jambo zuri la kulitenda? Hapa ndio mahala muhimu pa kutega masikio. Jambo muhimu la kutenda ni lipi? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mheshimiwa huyu anasema hivi, afdalul a'mali khidmatul bashar, kazi bora zaidi, kuchapa kazi zaidi, khidmatul bashar, ni kuwatumikia watu. Afdalul a'mal, kazi utakayoitenda, kuchapa kazi utakapokuchapa Mungu atakuona, na waumini na watu nao wataona. Lakini na Mtume Muhammad huko aliko vile vile ataonyeshwa shughuli zako na kazi zako. Lakini lipi zuri, kazi nzuri zaidi ya kujifaharisha nayo ni ipi? Ni khidmatul bashar, ni kuwatumikia hawa wanadamu. Kama kuna jambo zuri ambalo anataka alifanye mtu katika maisha yake na aondoke, abakie sio marehemu, abakie ni hayat, Abakia akitajwa anaambiwa hayati fulani, haambiwi marehemu fulani. Ni kuwatumikia hao wanadamu, khidmatul bashar. Mtume anasema ni afdalul a'mal, kuwatumikia wenye matatizo, kujali mambo ya watu, kuwahudumia wanadamu, kuvitumikia viumbe vya Mungu. Alafu angalia virozo na maajabu, mtukufu wa viumbe huyu mwanadamu aliyekamilika ambaye hajawahi kumkosea Mungu katika maisha yake, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anasemaje? Anasema huko kuwatumikia watu ni afdalul a'mal. Huenda wakati mwingine mtu akadhania ya kwamba labda mimi nikikamata tasbihi yangu nikakaa asubuhi mpaka jioni huku namtaja Mungu nikawa nimefanya ibada kubwa. La, Mtume anasema kuwatumikia watu, kwenda kumtafuta mtu mwenye matatizo na wewe unaweza kutatua matatizo yake, ukafanya bidii ukahakikisha ameondokana na tatizo lile, ni afdalul a'mal. Ibada hiyo ni bora kuliko kusimama usiku mzima unaswali. Ibada hiyo ni bora kuliko kuswali masaa 24. Na ndiyo maana katika maandiko matakatifu na maneno matakatifu tukasoma ya kwamba mtu yoyote ambaye anasikiwa, mtu yoyote ambaye anamsikia Muislamu, bali anamsikia mwanadamu ana matatizo akataka msaada, alafu asimsaidie, falaisa bimuslim. La ilaha illallah, maneno mazito haya. Mtu yoyote anayesikia sauti, kuna jirani anaomba msaada, kuna jirani ana tatizo amevamiwa, kuna jirani kule anadhulumiwa, na wewe unaweza kutatua tatizo lake, alafu usifanye lolote ukanyamaza kimya, falasta bimuslim, wewe sio Muislamu. Kwa sababu Muislamu ni yule anayejali matatizo ya watu, na ndiyo maana Mtume anasema ni afdalul a'mal. Katika zawadi kubwa ambayo ataibeba mwanadamu katika msafara wa kifo ni zawadi ya kuwatumikia watu. Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mauti, kifo, uhai, haya yote mawili tumeumbiwa sisi wanadamu, la mafarra minha. Haya mawili, kifo, haya yote ni ya kwetu sisi, hatuwezi kuyakimbia. Lakini Mungu anataka nini kwetu? Kwa nini ametuwekea mauti? Ili atuangalie nani atafanya kazi nzuri, nani atafanya vitendo vizuri zaidi. Sasa vitendo vizuri zaidi hivyo ni vipi? Khidmatul bashar, ni kuwatumikia wanadamu. Anayesikia pale pana mjane, ana matatizo ya kodi ya nyumba, ana matatizo ya chakula, akafanya bidii kwenda kutatua tatizo lile la mjane, huyu amefanya afdalul a'mal, amefanya ibada kubwa mno. Bali huyu amebeba zawadi kubwa kesho ya kwenda nayo mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akimuuliza umekuja na kitu gani, atamwambia Mungu, sikuja na swala nyingi, wala sikuja na tasbihi nyingi, wala sikuja kwa Qur'ani nyingi, lakini ya Rabbi, kulikuwa na mjane pale jirani ameachwa na hana chakula, mimi nikajitahidi akawa anapata chai ya asubuhi na chakula cha jioni. Ni afdalul a'mal, ni ibada kubwa mno, ni ibada nzito.
Anayejitahidi kwenye maisha yake akapata watoto mayatima, akajitahidi kutatua tatizo la mayatima, ameitumikia jamii, amefanya kazi kubwa. Angalia mbora wa viumbe huyu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje kuhusu kuishughulikia jamii na kumshughulikia yatima? Anasemaje? Anasema, ana wakafilul yatim kahataini fil janna. La ilaha illa Allah. Mimi na mtu anayemjali yatima, mimi na mtu anayeona yatima pale analia siku ya Idi, wenzake wamevaa nguo nzuri wanakwenda kutembea, yeye yuko mchangani analia, maana baba yake hayupo. Siku ya furaha nyumbani kwao anakoishi yatima, watu wamepika pilau, kila mahala pananukia chakula kizuri. Nyumbani anapokaa yatima pale hapajapikwa chochote, pana maji ya moto. Yeye akajitahidi akenda pale akahakikisha panapikwa pilau. Akajitahidi mtoto yatima anavaa nguo nzuri siku ya Idi kuliko mtoto ambaye ana baba yake. Huyo siku ya Kiyama ndani ya pepo atakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Afdalul a'mal khidmatul bashar, ibada kubwa ni kuwatumikia watu. Sintomsahau Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mheshimiwa huyu alivyokuwa akiwajali wajane, akiondoka kwa miguu yake miwili akenda kumtembelea Ummu Aiman. Si hivyo tu, akenda kumtembelea Ummu Salama. Si hivyo tu, akienda kuwatembelea fulani na fulani waliokuwa wajane, akikaa nao akitia furaha katika nyoyo zao. Afdalul a'mal khidmatul bashar, ibada kubwa ni kuwatumikia watu, ibada kubwa ni kuitumikia jamii. Lakini si hivyo tu, kipindi kilichokuwa kuna watumwa na Uislamu ukaja ukapambana kutaka kuondoa utumwa, katika watu waliofanya kazi kubwa ya kutafuta pesa na kuhakikisha watu wanakuwa huru si watumwa, alikuwa ni Sayyiduna Muhammad, kwa sababu watu wote wameumbwa wakiwa huru. Kaifa sta'badtumun nas waqad waladatuhum ummahatuhum ahrara, vipi mmewafanya watu wawe watumwa wakati watu wamezaliwa wakiwa wako huru? Ndugu zangu, ibada kubwa ni kuwatumikia watu. Anayefanya harakati, anayefanya bidii za kuhakikisha vijana wanaoishi kwenye mazingira magumu anatatua mazingira yao, anatumia elimu yake, anakwenda magerezani kuhakikisha watoto ambao wako magerezani chini ya umri unaotakikana wako kule, akawasimamia kisheria, akawatoa ndani. Ni afdalul a'mal, ni ibada kubwa mno, ni ibada nzito. Anayejitahidi akapeleka huduma za kijamii kwenye mahali ambapo hakuna huduma za watu hao, huyo amefanya afdalul a'mal, fanya ibada kubwa mno. Sasa siku ya Kiyama mzigo huu akiubeba, zawadi hii akiibeba, anabeba zawadi kubwa mno. Lakini nataka niwaelezeni baba zangu na mama zangu ya kwamba mitume waliotumwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia mtume Adam mpaka kufikia mitume wakubwa akina Nuh, akina Ibrahim, akina Yaqub, akina Ishaq, akina Musa, akina Isa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walitumwa kuja kuwatumikia watu. Kwa hiyo anayemtumikia mtu amefanya kazi ya utume, amefanya kazi ya mitume, amefanya kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Mwisho nataka nimalizie kwa kisa kizuri hiki cha kufurahisha kinachotoa mafunzo. Alikuwepo mwanawazuoni mmoja mkubwa akiitwa Sheikhul Ansari. Alikuwa akisomesha. Mahali alipokuwa anatoa darasa, katikati ya ule mji unapita mto Furati. Sasa ng'ambo ya pili kuna mwanafunzi wake ndo alikuwa anaishi kule. Sasa katika darasa lile ambalo anasomesha, siku moja akatoa swali kuwauliza wanafunzi wake karibu na mto Furati. Akawauliza wanafunzi akamwambia, jamani, hivi wanafunzi wangu, kama mtu atakuwa na uhakika malaika wa mauti Azrail atakuja kuchukua roho yake baada ya dakika 10, utafanya nini? Hili swali vile vile labda tukiliuliza hapa, nadhania majibu yetu vile vile yatakuwa tofauti. Baadhi ya wanafunzi walijibu, mimi shekhe, nikijua malaika wa mauti anakuja kuchukua roho yangu baada ya dakika 10, kwanza nitakwenda kuchukua udhu, alafu nitakuja kuchukua msahafu, nitasoma Quran. Malaika wa mauti aje aitoe roho yangu, ninasoma Quran. Raha iliyoje Sheikh Nuh! Malaika wa mauti anakuja kutoa roho yako na wewe unasoma Quran. Nun walqalami wama yasturun. Umezimia. Raha. Mwanafunzi mwingine akasema, mimi shekhe, nitachukua tasbihi yangu kubwa sana, ile tasbihi nitakuwa namtaja Mungu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Malaika wa mauti akija kitoa roho yangu, niko na tasbihi yangu ninasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Top. Raha iliyoje neno lako la mwisho unaiaga dunia kwa la ilaha illa Allah. Mwingine akasema, la shekhe, mimi nitaanza kuswali, mimi nitakuwa nina swali nimesimama vizuri kabisa. Yule jamaa anakuja ananipata niko kwenye sijida pale, namuomba Mungu, namlilia Mungu. Raha iliyoje mtu anakufa akiwa yuko katika sijida. Swali hili vile vile baba yangu tukiliuliza hapa, baba zangu na vijana, majibu yenu vile vile yatakuwa tofauti. Lakini angalia jibu la shekhe wao na mwalimu wao lilikuwa kama lifuatalo. Mwalimu alisema hivi, mimi nikijua baada ya dakika 10 roho yangu itakuja kuchukuliwa ni malaika wa mauti, nitamtafuta mtu mwenye matatizo, nitatue tatizo lake, malaika wa mauti aje achukue roho yangu na watumikia wanadamu. Mswaleni Mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nitamtafuta mjane ambaye hajakula, nende nikamtafutie chakula, malaika wa mauti aje aitoe roho yangu, mimi namtumikia mjane. Nitamtafuta mtoto yatima, nende nimpe chakula, malaika wa mauti atoe roho yangu, nimemtumikia yatima. Nitakwenda kuwachimbia watu kisima mahali ambapo hawana maji, wanasumbuka, wanapata tabu. Mimi nitafanya kazi hiyo, malaika wa mauti atoe roho yangu, nafanya kazi hiyo. Hili ndiyo jawabu la sawasawa. Ibada kubwa ni kuwatumikia watu. Mimi nataka niseme ya kwamba ndugu yetu na rafiki yetu Mzee Khalfani Mavara, sijui kama alikuwa akiswali sana kama mimi, lakini alikuwa akiwatumikia watu, alikuwa akiitumikia jamii. Na haya yaliyotajwa hapa na kazi alizozifanya na sehemu alizokuwepo, yote ni dalili kwamba alikuwa akiitumikia jamii. Na uwepo wetu sisi hapa, wengi wetu tunaguswa na yeye kwa sababu ya utumishi wake aliyoufanya kwetu sisi. Ndugu zangu, Kuwatumikia watu, si kutumikia tumbo lako, si kuitumikia nafsi yako, la kuwatumikia watu. Mzee Mavara, kipindi tulichomjua sisi na mengi ambayo tunamtambua nayo yalikuwa ni mambo ya kuwatumikia watu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kazi aliyoifanya ya kuwatumikia watu, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazi yake hiyo Mwenyezi Mungu aione kwa macho mawili, lakini vile vile Bwana Mtume naye aione kwa macho mawili, na kwa sababu ya macho ya Mungu kuiona kazi yake, Mungu amsamehe yale yote makubwa na madogo aliyoyatenda hapa duniani. Namuomba vile vile Mwenyezi Mungu katika siku hii ya 40 ya kutoka kuzikwa Mzee Mavara, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya mayatima aliyowalea na uwatambua mimi, na kwa sababu ya utumishi wake mwingi aliyoufanya, Mwenyezi Mungu tunakuomba Bwana Mavara, siku ya Kiyama peponi ukamweke peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu tunakuomba, bwana huyu aliwatumikia watu, alifanya bidii baadhi ya watu kuhakikisha wana matatizo, alikwenda kwenye ngazi zote za serikali hakikisha kwamba matatizo yanawaondokea. Mwenyezi Mungu aliwatumikia watu vizuri. Tunakuomba kwa kazi hiyo nzuri aliyoifanya, Mwenyezi Mungu kaburi lake litie nuru ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu tunakuomba kaburi lake litie nuru ya mitume wote. Mwenyezi Mungu tunakuomba kaburi lake ulifanye ni bostani zuri katika mabostani ya peponi, na wala usilifanye kaburi lake ni mashimo katika mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu tunakuomba utie furaha kuanzia siku hii ya leo mpaka siku utakapomfufua, utie furaha katika kaburi lake. Lakini Mwenyezi Mungu vile vile na waliobakia wanafamilia, watu wa Mzee Mavara, Mwenyezi Mungu uwape uvumilivu, uwape subra na uwape roho kubwa ya kuweza kumkumbuka bwana huyu. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Mwenyezi Mungu tia furaha kwa wale wote walioko makaburini. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma aghni kulla faqir. Mwenyezi Mungu, na sisi tuliohudhuria hapa, ya Rabbi, kila aliyekuwa na hali mbaya maisha, Mwenyezi Mungu tengeneza maisha yake yawe mazuri. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma qdi daina kulli madin. Mwenyezi Mungu, tuliohudhuria sisi hapa sote, kila ambaye ana deni kubwa ameshindwa kulilipa, Mungu tunakuomba kwa siku yako hii ya leo, Mungu tunakuomba mpe uwezo aweze kulipa deni alilokuwa nalo. Allahumma qdi anna ad-dain wa aghnina min al-faqr. Mungu tunakuomba utuondolee ufakiri na umaskini, tupe uwezo na utajiri ya Rabbi, na situendeshe magari mazuri, tuishi maisha mazuri. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba siku hii ya leo, kila ambaye ana maradhi na amefika hapa, maradhi ambayo hayana tiba, Mungu kwa uwezo wako na nguvu zako muondolee maradhi aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kila aliyekuwa na matatizo na familia yake, mke aliyekuwa na matatizo na mumewe, mume aliyekuwa na matatizo na mkewe, Mwenyezi Mungu ondoa matatizo yaliyokuwepo. Kila aliyekuwa na matatizo na mivutano na mwanawe ndani ya familia, Mungu tunakuomba, Mungu ambaye unakubali maombi ya wanaolalamika, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi utengeneze familia. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Mwenyezi Mungu ya Rabbi tukubalie na tukubalie toba, kwa sababu wewe unawakubalia waliokosea. Tuba alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Mungu wewe una huruma ya hali ya juu, tunakuomba kwa sababu ya huruma yako utusamehe makosa yetu na utupe kila ambalo tunalitarajia.